Na uongozi mzima wa kanisa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na uongozi mzima uliofuatana nao, wapendwa wa Kristo wote mliopo, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, sasa ni heshima yangu kumleta kwenu mkuu wetu wa kanisa, Baba Askofu Daktari Alex Gehaz Malasusa, ili aweze kusema na hadhara hii, na atakapomaliza basi atamkaribisha Mheshimiwa Rais ili naye aweze kusema nasi. Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa Baba Askofu Mkuu mstaafu ameniomba kuwa ninamsikiliza na alikuwa ameomba tuimbe kwa kifupi. Hebu tusimame dakika moja ili pia nionyeshe kwamba ninamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Naanza mara moja kumsikiliza. Sasa ule wimbo sikuuelewa sana, lakini waimbaji kama mnao, kama hamna basi tutaimba wowote. Na Yesu kuru Bwana asifiwe. Naomba sasa tunaweza tukaketi. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ambaye ni mgeni wetu maalum, mgeni rasmi, lakini pia Mhashamu Askofu Dr. Frederick Shoo, mkuu wa kanisa mstaafu, Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niwe wazi dada yangu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na pia niwe wazi, ninamfuatilia sana, ninakubali sana kazi zake za kisheria na ushauri wake mzuri, lakini unyenyekevu wake hata nilipomwalika ameweza kuja. Mungu akubariki sana Profesa. Waheshimiwa mabalozi, wanadiplomasia kutoka nchi za nje, Mhashamu Askofu Yonas Dibisa, we mwakilishi wa fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani, Wahashamu maaskofu wenzangu wa KKKT, maaskofu wa makanisa mengine mliopo. Tumekuwa na maaskofu na viongozi wa makanisa kutoka karibu nchi 74, jambo la kipekee sana. Wapendwa viongozi wengine, kipekee hapa nitaje kutoka UEM, maaskofu pia wa makanisa kutoka makanisa tunayofanya kazi pamoja katika WCC, katika CCT na mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kusahau Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wangu wa mkoa, na timu nzima iliyofika hapa, viongozi ambao mko mahali hapa. Wapendwa, Partners wetu kutoka makanisa ya nje ambao mmeshiriki mahali hapa. Na mimi kama alivyosema Baba Askofu Dr. Frederick Shaw, mimi ndo ninaanza na sina mengi ambayo ninaweza kusema zaidi ya kusema Bwana asifiwe. Awali ya yote napenda nimshukuru sana Mungu kwa neema yake aliyotupa hata kutupa siku hii kwa namna hii ambayo licha ya kuwepo kwa mvua nyingi bado mmesema huduma hii lazima ifanyike. Mungu awabariki sana. Aidha, nashukuru sana na namshukuru sana Rais kwa kutenga muda wake na kukubali kuwa pamoja nasi, yaani Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa kweli anastahili makofi mengi. Hali ya hewa haikumruhusu, lakini na kazi zake ni nyingi, lakini akasema atakuja. Washukuru sana washarika, lakini hakika nitamke tu kwamba tunayo furaha sana mioyoni mwetu kushirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, uwepo wako kwetu sisi wa Tanzania tunaweza tukaona ni wa kawaida, lakini kwa wenzetu sio jambo la kawaida, na ilibidi tuwe tunaeleza mara kwa mara kwa sababu hawakuamini kwamba utakuwepo. Hii ndio nchi ambayo waliotutangulia walitunga wimbo kwamba nakupenda Tanzania, nakupenda. Nchi iliyojaa upendo kati ya viongozi wa kitaifa na wananchi wanaoongozwa. Uwepo wako wewe kama mgeni rasmi na mgeni maalum ni kuonyesha pia kwa vitendo ni jinsi gani unatuheshimu sisi kama kanisa, lakini pia serikali yako inavyoshirikiana kwa karibu sana na madhehebu yote ya dini, madhehebu yote ya dini na taasisi zake. Lakini pia uwepo wako hapa leo ni mwendelezo wa taifa letu kuonyesha ulimwengu jinsi serikali na dini inavyoweza kushirikiana kwa upendo, amani katika mambo mbalimbali. Nilipochaguliwa, mmoja wa waumini wangu nafikiri alitafuta kila namna, akanirushia ujumbe, akaniambia tunakupongeza askofu, lakini tumesikia uko karibu sana na serikali. Na mimi siwezi nikawa mnyimi wa kusema hilo, kwa sababu sijalelewa kuwa kinyume na serikali, sijalelewa kutokuwa karibu na serikali. Lakini kwa kiongozi yoyote, hata wewe ambaye hauko serikalini. Hivyo ukaribu wako ambao umeuonyesha Mheshimiwa Rais, mimi natamka neno moja tu: Mungu akubariki sana wewe na wasaidizi wako. Tatu, nashukuru sana wageni wetu wote kupokea mialiko yetu kuungana nasi. Uwepo wenu umetufanya sisi tujisikie kupendwa, kuheshimiwa, lakini pia kuwa na kitu cha kuweza kuwafundisha wengine. Nimesema awali, kuna nchi ambazo haziko mbali sana na kwetu, lakini si rahisi kukaa kwa pamoja kwa amani na upendo kama huu tulionao hapa. Na ashukuriwe sana Mungu kwa zawadi hii aliyotupa Tanzania na kuwa na serikali ambayo inaweza kukaa na wananchi wake katika mazingira yoyote. Wapendwa wana KKKT, napenda pia kuwashukuru sana kwa kunipa nafasi nyingine kwamba nitumike kama mkuu wa kanisa. Mwanzoni niliona kama ni mzaha, lakini siku zilipokwenda nilijua kumbe ni kweli.
Lakini leo nimejua ni kweli kabisa. Pamoja na kwamba naelewa nimeitwa na Mungu mwenyewe, ukweli ni kwamba amepitia kwenu ninyi, na hasa ninyi mliokuwepo katika mkutano mkuu wa kanisa uliofanyika mwaka jana mwezi Agosti pale Arusha. Nafasi hii mlionipa nilipokea kwa unyenyekevu, na leo nasema nimeipokea kwa unyenyekevu, tena kwa kutetemeka sana, maana ninajua si kwa kufaa kwangu mimi si lolote kabisa. Kama wangetafutwa wanaofaa, basi Alex Malasusa asingefaa, lakini Mungu amependa niweze kumtumikia katika nafasi hii, na tena si kwa uwezo wangu, bali ni kwa neema ya Mungu tu. Neema yake ndiyo inayodhihirika. Hivyo imenifanya kila wakati kuendelea kumwinua Mungu, kuendelea kumsifu Mungu, na nitafanya hivyo kwa kuwa Mungu anastahili kusifiwa. Miongoni mwa mstari ninaopenda sana katika Biblia ni ule kutoka Yohana 3:30b. Sema, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Ninamuomba sana Mungu, pamoja na mashangilio yote ambayo yanaendelea kuwepo na yatakayoendelea kuwepo, tuendelee kumpa Mungu sifa na utukufu, kwa sababu ndiyo peke yake anayestahili kusifiwa. Sisi ni watumishi tu, na ninamuomba Mungu kamwe kamwe mimi nisichukue chembe ya utukufu, bali Mungu aliongoze kanisa lake. Mimi ni mtumwa wake na mtumishi nisiyefaa. Na napenda kutamka katika hadhara hii, tunaendelea kulikabidhi kanisa hili kwa Mungu ili aendelee kuliongoza. Hivyo tusifikiri amekuja Malasusa, la hasha, yeye ni mtumishi tu. Kanisa hili ni la Mungu na itaendelea kuwa la Mungu. Kwa sababu hiyo, kila wakati na kila siku namuomba Mungu sana, na ninawasihi ninyi muungane nami, msiache kuniombea ili Mungu anitumie apendavyo. Nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo kwa mengi sana aliyoyafanya na kuyakamilisha wakati wa kipindi chake. Hongera sana Baba Askofu. Mimi nitaendeleza pale ulipoishia, maana kanisa la Mungu halina awamu. Kanisa na wito wake ni endelevu hadi pale Bwana Yesu atakaporudi kulichukua. Kwa kusema hivi, ninawaomba maaskofu wenzangu na viongozi wengine wa kanisa na watumishi na washarika wote tushirikiane kulinda na kuimarisha umoja wa kanisa la Mungu. Umoja wa kanisa la Mungu katika zamu zetu, kwa sababu Mungu anapenda umoja, na kwa njia ya Yesu Kristo, wakati ule Yesu akirejea kwa Baba yake, ninyi mnajua, naposoma Yohana 17, Bwana Yesu Kristo aliye Bwana wa kanisa alifahamu wazi kwamba katika umoja ndiyo kazi za ushuhuda na kueneza injili hapa duniani ingefanikiwa, na kwamba pasipo umoja basi adui yetu mkubwa, yani shetani, angepata nafasi ya kushindwa kwa urahisi. Pasipo umoja sisi ni dhaifu sana. Hivyo ninawasihi wana KKKT wote daima tukumbuke sala kuliombea kanisa na sala ile ya Bwana wetu kuwa na umoja. Alisema wote wawe na umoja, yani sisi sote tushirikiane, tupendane, tufanye kazi kwa umoja. Ili kusimamia umoja wa kweli, mkutano wa KKKT uliokutana mwaka jana, pamoja na mambo mengine, ulipitisha azimio la kuwa na mchakato wa kuwa na katiba moja ya kanisa. Ninamwomba sana Mungu atupe hekima na utulivu tunapoendea utekelezaji wa agizo hilo zuri. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwasihi sana kwamba tunapita nyakati ngumu ambazo watu wengi hawapendi kuongozwa. Kizazi hiki ni kizazi ambacho watu hawapendi sana kuongozwa. Tangu watoto pale nyumbani, katika kaya zetu, watu hawapendi kuongozwa na wangependa uhuru. Lakini uhuru usiokuwa na mipaka ni uhuru hatari sana. Sasa watu hawapendi kuongozwa kwa taratibu za kibinadamu, lakini zaidi inalotisha, watu hawapendi kuongozwa na neno la Mungu. Ninawaomba sana kupitia kusanyiko hili, kila Mkristo na kila aliyeumbwa na Mungu katika dini zetu mbalimbali apende kusoma neno la Mungu kwa usahihi ili kuepukana na mafundisho potofu yanayoendelea kuenea na kuharibu kundi la Bwana. Paulo aliwahi kuambia kanisa lililokuwa pale Kolosai kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Aidha, kuendelea kuheshimu uumbaji wa Mungu. Sisi tunahitaji kusimamia haya, kuheshimu uumbaji wa Mungu aliyemuumba mwanaume na mwanamke. Na hapa tumekuwa na majadiliano na kusikia mengi katika siku za karibuni juu ya ndoa za jinsia moja. Nimewahi kusema na waheshimiwa, sikumbuki kama ni Mheshimiwa Rais, kwamba hili jambo la ndoa za jinsia moja hili tuachieni viongozi wa dini, kwa sababu ni letu sisi. Tunajua vitabu vimesema ndoa ni mume na mke, full stop. Na ndani ya neno la Mungu hakuna sana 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 kwamba mwanadamu apewe uhuru tu, lakini pia heshima ya neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo linalotuongoza sisi. Wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tuliliona hili tatizo mwaka 2010 na tukaweka tamko inaitwa Tamko la Dodoma. Nichukue fursa hii kwa Wakristo kujipatia nakala ya Tamko la Dodoma. Ni nakala nzuri sana inayotuonyesha utofauti kati yetu sisi wanadamu na viumbe vingine ambavyo Mungu aliviumba. Tuna wajibu wa kuendeleza uumbaji wa Mungu katika ndoa na mpango ambao Mungu ameuweka. Mheshimiwa Rais na viongozi wote waalikwa na Watanzania kwa ujumla, tukio hili la kuingizwa kazini linatokea wakati dunia inashuhudia vita mbalimbali, ikiwa na pamoja na vita kule Ukraine, sasa tunasikia kule Gaza na kule Israeli, lakini pia majirani zetu ambao wengine wameshiriki hapa, yaani ina maana nchi ya Kongo, bado wanapita katika masikitiko makubwa na mitikisiko mikubwa. Watu hawana hakika ya usalama wao wa maisha yao. Hali imewafanya wananchi wengi kukosa utulivu na wanaendelea kuwa mafukara. Moja ya kundi la viongozi wa kiroho lilipita, yani hawa UEM walipita kule Kongo na kuona jinsi ambavyo nchi hizi za maziwa makuu, yani zinaitwa maziwa makuu, Great Lakes, wanapita katika hali mbaya sana. Niwasihi sisi wa Tanzania, yoyote ambaye anatamani kuleta machafuko katika nchi, tumsihi na kumwombea kabisa ili ashindwe katika jina la Yesu. Tunahitaji sana amani na utulivu katika nchi yetu. Sisi ambao tumepata fursa ya kuona na kuishi katika maeneo ambayo watu hawana amani, Hili jambo halikubaliki. Baba Askofu Dr. Frederick Shoo alipokuwa akiniapisha na kunifanyia sala, moja ya kitu ilikuwa ni kuendelea kudumisha amani. Kwa hiyo ni kazi moja wapo, na kila mchungaji ana kazi hiyo ya kudumisha amani. Niwaombe ndugu zangu, kama kuna jambo zuri kuliko yote, ili tusiingie katika jambo lolote ambalo litatuharibia Tanzania yetu, tuendelee kuwa na mazungumzo. Dialogue ni kitu muhimu sana. Hata Mungu mwenyewe kwa Nabii Isaya aliruhusu mazungumzo, njooni tusemezane. Mungu mwenyewe anaruhusu mazungumzo. Tusikatae mazungumzo. Sisi sote, iwe ndani ya kaya, ndani ya familia, katika maisha, na hasa sisi wanasiasa, tusikatae mazungumzo. Ndani ya mazungumzo Mungu anaonekana. Tusichukue hatua nyingine zaidi ya mazungumzo. Bwana Yesu apewe sifa. Na Tanzania hii ni yetu sote, na hakuna mwingine anayefanya kwa niaba ya Watanzania wengine. Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wetu, nina furaha sana kuona watu wa kada mbalimbali, rangi au niseme mataifa mbalimbali, vyeo tofauti, wanasiasa, dini mbalimbali na waumini wa kawaida waliokaa hapa. Ninapozungumza na kucheka kwa furaha, inanipa furaha sana moyoni na kunifanya nione kuwa kazi hii na wajibu huu si wangu peke yangu, bali tutakuwa wengi katika safari hii. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kwamba Tanzania Ukristo uliendezwa na wamisionari kama zilivyo dini nyingine. Tangu wakati huo kanisa limekuwa likijishughulisha sana na mambo ya jamii, ikiwa ni pamoja na kazi za diakonia. Niwashukuru marafiki ambao wamefika, ambao wametushika mkono kwa miaka yote hiyo, na nina hakika hawatatuacha ili maendeleo ya kweli katika nchi yetu yaendelee kuonekana. Na hapa ninashukuru pia mabalozi walioko hapa ambao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kuwa nchi yetu pia inaendelea kupata maendeleo ya kweli, ikiwa ni katika elimu, afya na huduma ya wahitaji, yani diakonia. Pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais, kanisa letu litaendelea kuhimiza utunzaji wa mazingira, tukiamini kabisa kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, atajali na kutunza mazingira kwa makini na mazingira yanayotuzunguka. Mheshimiwa Rais, sisi Wakristo, Biblia inatuambia kwamba pale mtu anapokuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo, basi Mungu humpa mambo makubwa zaidi. Sasa mwaka huu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, sisi kama sehemu ya Watanzania tujitokeze. Tusifikiri ni jambo la watu fulani, ni letu sisi sote. Lakini kwako Mheshimiwa Rais, ombi langu kwako wewe binafsi na serikali ni kwamba tunamwomba Mungu tufanye uchaguzi huu uwe uchaguzi wa mfano katika taifa letu. Nina hakika kwamba iwapo tutaendesha vizuri na kushiriki uchaguzi huu vizuri wa serikali za mitaa kwa uadilifu na uaminifu wa kutosha, basi Mungu atatupa uchaguzi mkuu wa mwaka kesho wenye amani na utakaotunza umoja wa kitaifa, kuendeleza tunu yetu ya Tanzania. Kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kuendelea kuwaombea na kuwashauri, na ili jambo hili lifanikiwe na wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika chaguzi hizi. Nihitimishe hotuba yangu ya shukurani kwa kuwashukuru sana wageni wote kwa kuwa pamoja nasi. Hakika mmeifanya siku yetu kuwa ya furaha kuonekana hivi ilivyo. Licha ya changamoto ya hali ya hewa asubuhi, lakini bado Mungu tumemwona akiwa pamoja nasi. Ninawaomba mtakapokuwa mkirudi nyumbani, uso wa Mungu uende pamoja nanyi. Namshukuru mke wangu Erika, namshukuru sana sana kwa kunitia nguvu na kuniombea kila wakati. Asante sana mama. Lakini pia ninawashukuru watoto wetu Miriam na Frank, Michael pamoja na Messi. Ninashukuru ndugu zangu wote tuliozaliwa pamoja. Najua katika kazi hii tutabeba majukumu mengi na kusikia mengi, lakini msiogopi, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi na sisi ni watumishi tu katika kazi yake. Namshukuru sana mama yangu mzazi Subilaga kwamba amepata nafasi ya kuwepo. Mama, asante sana. Nawashukuru sana waombaji ambao mara nyingine huwa hawaonekani, lakini wapo na ndio maana tunafanikiwa. Waombaji, Mungu awaone na aendelee kuwabariki kwa kazi yenu njema. Bwana asifiwe. Nashukuru sana wote waliohusika kuiandaa siku hii ya leo, hasa kamati maalum ya maandalizi, Secretariat ya KKKT makao makuu chini ya katibu mkuu ndugu Robert na msaidizi wake katibu wa Diocese ya Mashariki na Pwani ndugu Goodluck Nkini. Mungu awabariki. Kazi yenu imekuwa njema sana kamati ya maandalizi, na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine nashukuru tena wewe binafsi kwa kutupa heshima kuwa pamoja nasi. Pia tunawashukuru sana wasaidizi wako, wamekuwa bega kwa bega, wamekuwa marafiki. Mungu awabariki sana popote mlipo, mnaoonekana na msioonekana. Mungu awabariki sana sana. Ninawapenda sana ninyi. Mungu awabariki. Na mimi kama nilivyosema, mimi niko wazi kabisa, nawapenda. Naipenda sana serikali yangu. Bwana asifiwe. Lakini pia nisiache kuwashukuru Watanzania tuliopo hapa, wageni wetu mlioshirikiana nasi. Ninawaombea sana nyote, lakini namuombea kibinafsi na kwa upekee, na nitaendelea kukuombea, na naomba ndugu zangu maaskofu tuendelee kumwombea rais wetu apate afya njema, aweze kuliongoza taifa hili vema kwa jinsi ambavyo Mungu amempa nafasi yake na zamu yake. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Na mwisho sasa uniruhusu ndugu Rais, naomba nilete maombi mawili kwako. Kwanza, ombi letu ni uweze kupokea zawadi ndogo kwa niaba ya kanisa kama alama ya kushukuru kwa kufika kwako. Lakini pia ili nisirudi tena mahali hapa, ninajua Watanzania jinsi wanavyokupenda, wangependa sana pia wakusikie. Wangependa sana wasikie, na hata wageni wetu waamini ya kwamba rais ameshiriki katika tukio hili. Mungu akubariki sana mama, na tunakuombea afya njema utakaporudi pia. Amina.